وصل وسلم وبارك على سيدنا محمد حتى تلقى الأرض ومن عليها وأنت خير الوارثين. اللهم صل وسلم وبارك وكرم بقدر عظمة ذاتك العلية في كل وقت وحين أبدا، عدد ما علمت وزينة ما علمت وملء ما علمت، على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم ودافع البلاء والوباء والمرض والألم، جسمه مطهر معطر منور، من اسمه مكتوب مرفوع موضوع على اللوح والقلم، شمس الضحى بدر الدجى نور الهدى مصباح الظلم، نبي الحرمين محبوب عند رب المشرقين. يا أيها المشتاقون لنور جماله صلوا عليه وسلموا تسليما. يقول الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه العزيز المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا. قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى وكذلك نجزي من أسرف ولم يؤمن بآيات ربه ولعذاب الآخرة أشد وأبقى. صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين. Nyoyo ambazo kwamba ziko karibu, nyoyo ambazo kwamba zina alaka, nyoyo ambazo kwamba zina mahaba na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam hazitajiwi mbele ya nyoyo kama hizi kutajwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, ila zikifanya haraka nyoyo hizi katika kumswalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Yeye mwenyewe Mtume ametuambia, man salla alayhi salatan sallallahu biha ashra, yeyote mwenye kumswalia mimi sala moja, Mola subhanahu wa ta'ala humswalia sala 10. Wayuktabu lahu ashru hasanatin, kisha huandikiwa mema 10. Wa muhiya anhu ashru sayiat, kisha hufutiwa mtu kama huyu maovu 10. Tuko siku ya Ijumaa, ni siku ambayo kwamba ukithirishwa zaidi kuswaliwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Katika masiku mengine huswaliwa Mtume, lakini inapofika siku ya Ijumaa ikawa ni zaidi kule kuswaliwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam, kama alivyotuhusia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba tukithirishe zaidi kumswalia inapofika siku ya Ijumaa. Kisha siku zingine iwe ni ada kumswalia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia Mola subhanahu wa ta'ala amemwakilishia malaika wawili. Malaika hao ambao wamewakilishwa kwa kila mwanadamu, kazi yao ni nini? Kazi yao ni mwanadamu kama yule anapomswalia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam, qala dhalika almalakani ghafara Allahu lak, Mwenyezi Mungu akusamehe. Wale malaika wawili husema Mola subhanahu wa ta'ala akusamehe. Yaani wanapomswalia Mtume malaika hukuombea dua. Sasa na maajabu si malaika kuomba dua ambao kwamba ni viumbe la yaasuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Angalia anawaitikia amina ni nani? Mola subhanahu wa ta'ala ndio mwenye kuitikia amin dua iliyoomba malaika, na Mola subhanahu wa ta'ala akawa ni mwenye kuitikia amin. Tumshukuru Mola subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia kuweza kuiona siku kama hii tukiwa katika Ijumaa ya kwanza ya mwezi wa Shawwal ama mwezi wa mfungo kwanza. Shukrani ni za Mola Subhanahu wa Ta'ala katika hali yoyote ambayo uko. Mola Subhanahu wa Ta'ala tuomba ma bikum min ni'matin fa min Allah, neema yoyote ambayo unayo imetoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mola ametujalia kwamba tumeweza kufika, tumeweza kuiona siku kama hii. Kuna ambao kwamba wako hospitalini saa hizi, kuna ambao kwamba wako Majumbani, lakini hali zao si nzuri. Kuna ambao kwamba wana nguvu zao na wana kila kitu, lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala hakuwafikia kuwa mahala kama hapa sahihi. Kwa sisi ambao Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuwafikia na ametupa neema tofauti tofauti. Wa in ta'uddu ni'mata Allahi la tuhsuha, ukizihesabu neema za Mola Subhanahu wa Ta'ala huwezi ukazidhibiti, huwezi ukapata ile idadi kamili ya neema alizokupa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hata kama kuna mtu mathalan lau ahsana ilayka fi wajhin min alwujuh, pengine mtu amekufanyia ihsani katika moja ya njia za ihsani, bado unatakiwa shukrani zirudishwe kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ingelikuwa si Mola Subhanahu wa Ta'ala kumpa nguvu ya kukufanyia kitu kama kile, asingeweza pia yeye kukufanyia. Kwa hiyo jambo lolote ambalo kwamba uko nalo, jambo lolote ambalo kwamba umefanyiwa ni mwenzako, bado shukrani unatakiwa uzirudishe kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ramadhani imeisha na kuna watu katika mwezi wa Ramadhani walikuwa hawatoki msikitini, hawaachani na msahafu, hawaachi kutoa sadaka, lakini baada ya Ramadhani ukamwona mtu amerudi kule kule ambapo kwamba alipokuwa. Leo tukiulizana mwezi wa Ramadhani, mtu atakwambia bana, ni mwezi una neema, ni mwezi una matunda. Pengine mtu nyumbani kwake alikuwa akipika chungu kimoja, lakini mwezi wa Ramadhani alipika viwili ama vitatu. Kwa nini? Kwa sababu ya ile alaka yako na Mola Subhanahu wa Ta'ala katika mwezi wa Ramadhani. Sasa Ramadhani inapoisha, tukarudi kule ambapo tulikotoka, na Mola Subhanahu wa Ta'ala ndio hutuletea yale ambayo kwamba alikuwa akituletea. Mwingine anakuambia bana, mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao kwamba ni wa kuchuma. Yaani wewe swala moja unayoswali katika mwezi wa Ramadhani ni tofauti na swala unazoswali katika miezi mingine. Ni kweli ile sadaka unayotoa katika mwezi wa Ramadhani ni tofauti na katika miezi mingine. Kwa hiyo mwezi wa Ramadhani ukaona mtu amejizatiti vizuri katika kufanya mazuri, alafu mwezi wa Ramadhani ukiisha akakata yale mazuri ambayo kwamba alikuwa akiyafanya. Sasa wale ambao wametugawanyia ibada katika sampuli tatu. Ibada za mwanadamu zina utukufu katika sampuli tatu. Kuna sharafu makan, sharafu zaman na sharafu dhati. Sharafu makan, ile swala moja unayoiswali wewe katika Masjidul Haram ni tofauti na swala unayoiswali Masjidul Ikhlas Mangoni. Yule aliyehesabiwa adhuhuri moja aliyoiswali ni sawa na adhuhuri 100,000. Wewe adhuhuri moja uliyoiswali Masjidul Ikhlas ikawa ni ile ile moja ambayo kama umeiswali. Rakaa zile zile nne, si kwamba labda yule kuna kisali rakaa sita. Rakaa zile zile nne, swala ile ile ya adhuhuri, lakini kilichokuwa na tofauti baina yako wewe na yeye ni mahala pa kuswali. Yeye ameswali katika haram, wewe umeswali Masjid al-Ikhlas Mongoni. Kwa hiyo yeye anazile kimoja kwa sababu ya mahala aliposwali. Kisha kuna sharafu zaman, utukufu wa zama. Swala moja unayoswali katika mwezi wa Ramadhani ni sawa na swala 70 unazoswali katika miezi mingine ya kawaida. Yaani ibada yako utakayoifanya katika mwezi wa Ramadhani ni tofauti na kuifanya katika miezi mingine. Kisha kuna sharafu dhati ambalo kwamba hili ndani ya miaka yote waweza kuwa nayo. Ikiwa sharafu zamani haipatikani isipokuwa mwezi wa Ramadhani, ikiwa sharafu makani haipatikani isipokuwa katika haram ya Maka na Madina, sharafu dhati waweza kuwa nayo masaa 24 mahala popote utakapokuwa na kwa hali yoyote ambayo utakayokuwa. Sharafu dhati, hali ya mtu baina yake yeye na Mola Subhanahu wa Ta'ala, ile alaka ya mtu baina yake yeye na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Una ukuruba gani kati yako na Mola Subhanahu wa Ta'ala? Una alaka gani kati yako na Mola Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hiyo ile alaka yako na Mola Subhanahu wa Ta'ala ndiyo inaweza kukufanya ikawa swala moja uliiswali ukalipwa kwa 70. Sisi saa zingine huwa tukisema maneno ya Kiswahili kwamba fulani akipata ataniangalia mimi, atamwangalia babake.
Huwa ni maneno tumesema fulani akipata ataniangalia mimi au atamwangalia alo wake, atamwangalia alo wake. Kwa nini? Kwa sababu ya ukaribu waliokuwa nao, kwa sababu ya mahaba waliokuwa nayo wale wawili. Sasa na wewe ukiwa karibu na Mola Subhanahu wa Ta'ala, bila shaka kila kilichokuwa kizuri kwanza Mola Subhanahu wa Ta'ala atakuangalia wewe, kwa sababu ndio uko karibu na yeye. Kwa hiyo ile alaka yetu na Mola Subhanahu wa Ta'ala ikatufanya tuishi ndani ya mwezi wa Ramadhani, ndani ya katika miezi yote 12. Yaani wewe uko katika mwezi wa Shawwal, lakini zile thawabu ambazo unazipata kana kwamba uko ndani ya mwezi wa Ramadhani. Wewe uko katika mwezi wa mfungo sita, lakini zile thawabu unazozipata ni kana kwamba uko katika mwezi wa Ramadhani. Sharafu dhati. Kwa hiyo pengine wewe uko katika haram ya Makkah, pengine mwezi wa Ramadhani labda ndio huo mwezi mmoja katika miezi 12 kufika huwa ni majaliwa ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, lakini hii miezi mingine ambayo kwamba iko waweza ukaitumia ukawa bado wachuma kile ambacho kwamba ulikuwa ukikichuma katika mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo masala ambayo kwamba tutaka kuzungumza leo kwa udhaifu wetu wa ilmu na uchache wetu wa maarifa, namna gani muumini aweza kujipamba na sifa ya ukweli? Namna gani muumini atakiwa ajipambe na sifa ya ukweli? Urongo, ukisoma Qur'ani, Mola Subhanahu wa Ta'ala zaidi ya aya 280 ndani ya Al-Qur'an Al-Karim akipiga vita Mola Subhanahu wa Ta'ala urongo, na ndiyo jambo la kwanza ambalo kwa mwanadamu akiingizwa kaburini huwa likiangaliwa, sababu kaburi tunajua ima ni rawda min riyadh aljanna au ni hufra min hufar an-nar. Kaburi ima ni bustani katika mabustani ya pepo au ni shimo katika mashimo ya moto. Sasa mwanadamu anapoingizwa kaburini, kitu cha kwanza kinachoangaliwa, je, katika maisha yake alikuwa na sifa ya uongo? Yaani adhabu ya kwanza kwamba mtu yuadhibiwa anapotiwa kaburini yatokamana na uongo. Yeye alikuwa kila kitu chake. Leo angalia ulimwengu sasa, imekuwa yule mrongo ni mjanja. Yaani tumebadilisha zile system kwamba kule urongo tukaubadilisha kwenye ni ujanja. Mtu anapokuwa ni mrongo huwa ndio ujanja. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam atuambia, alaykum bis-sidq fa inna as-sidqa yahdi ila al-birr wa inna al-birra yahdi ila al-janna wa ma yazalu ar-rajul yasduqu wa yataharra as-sidq hatta yuktaba 'inda Allahi siddiqan wa iyyakum wal-kadhib fa inna al-kadhib yahdi ila al-fujur wa inna al-fujura yahdi ila an-nar wa ma yazalu ar-rajul yakdhibu wa yataharra al-kadhib hatta yuktaba 'inda Allahi kadhaban. Alaykum bis-sidq, Mtume asema shikamaneni na ukweli, fa inna as-sidqa yahdi ila al-birri, ukweli humuongoza mtu akaenda katika wema, akawa mtu yule ni mwenye kufanya mema kwa kweli kushikamana na ukweli wake. Wa inna al-birra yahdi ila al-janna, na wema humuongoza mtu akawa ni mwenye kuingia peponi. Pepo ni katika ziumbe za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mola Subhanahu wa Ta'ala tuambia katika hadithi al-Qudsi, a'adtu li'ibadi as-salihin ma la 'aynun ra'at wa la udhun sami'at wa la khatara 'ala qalbi bashar. Ndio waja wangu wema mambo ambayo kwamba jicho halijapata kuona wala sikio halijapata kusikia wala khatara ala qalbi bashar, wala haijapita katika moyo wa mtu, katika fikra za mtu, katika mawazo ya mtu kwamba pepo iko namna kadhaa, pepo iko namna kadhaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia hurul aini mmoja, mwanamke mmoja wa peponi, lau atateremshwa duniani kuzimwe kila kitu, iwe hakuna jua, iwe hakuna mwezi, Basi huyo mwanamke mmoja ile nuru aliyokuwa nayo itajaza ulimwengu mzima, ile nuru aliyokuwa nayo itajaza ulimwengu mzima, ambayo kwamba kushinda jua na mwezi zikishikanishwa. Mwanamke mmoja, hurul ain mmoja katika pepo. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia huyo hurul ain mmoja katika pepo, lau atateremshwa duniani, basi ulimwengu mzima utajaa harufu ya miski, sio Kongoni tu au Kenya au East Africa, ulimwengu mzima utajaa harufu ya miski. Ni mmoja tu huyo akiteremshwa, wako wangapi? Kwa pepo ni katika ziumbe za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, fa inna albirra yahdi ila aljanna, wema humuongoza mtu akawa ni mwenye kwenda peponi. Wama yazalu rajulu yasduqu wa yataharra as-sidqa hatta yuktaba 'inda Allah siddiqa, yani mtu haachi kule kujitolelea katika kusema kweli, ila Mola Subhanahu wa Ta'ala kujisifu mbele ya malaika kwamba kumuona fulani ni kweli, kumuona fulani ni kadhaa, kumuona fulani ni hivi na hivi. Yani Mola Subhanahu wa Ta'ala ajisifu na wewe, ajifakhiri na wewe kwa kule kushikamana kwa kweli wako. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia, wa iyyakum wal-kadhib, na nawatahadharisha nyinyi na urongo. Fa inna al-kadhib yahdi ila al-fujur, urongo humpelekea mtu akawa ni mwenye kufanya maovu. Mtu anaposhikamana na urongo mwishowe huwa ni mwovu mtu kama huyo. Wa inna al-fujura yahdi ila an-nar, tunasema na ule uongo humpelekea mtu akaingia motoni. Mtu anapofanya katika maovu huo mwisho wake ni kuingia motoni. Moto nao ni kiumbe katika viumbe za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wala tukisikia moto tusiseme ni ule moto wetu ambao tumezoea kuwasha. Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia, narukum hadhihi allati yuqidu ibnu adam juz'un min 70 juz'an min harri jahannam, moto wangu ambao kwamba mwanadamu yuwasha, narukum hadhihi allati yuqidu ibnu adam juz'un min 70 juz'an min harri jahannam, ni fungu katika mafungu 70 kutokamana na ukali wa moto wa jahannam. Yaani ule moto wa jahannam ule ukali wake umepunguzwa katika mafungu 70. Sasa lile fungu moja ndio lile ambalo sisi tukiwasha kupikia, kufanyia mambo mengine kadhaa wa kadhaa. Sasa ule lile fuke lake la moto wa duniani likikupiga wahisi, lile fuke la moto wa duniani likikupiga wahisi. Sasa zichukuliwe zote na zile 69 zichanganywe na hili moja, iwe sasa ni moto mmoja, ni ukali wa moto mmoja. Hebu subiri, moto kama huo uko katika hali gani? Na Mtume akatwambia yule mtu ambaye kwamba atakuwa na adhabu ya chini zaidi siku ya Kiyama, yule mtu ambaye kwamba atakuwa na adhabu nyepesi zaidi siku ya Kiyama, yaani adhabu hafifu zaidi, Mtume atuambia siku ya Kiyama ni mtu atavishwa viatu viwili, viatu vile vimetoka katika moto, viatu amevalishwa kwenye mguu. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia ubongo wa mtu kama yule watokota, ubongo wachemka. Viatu vimevaliwa katika unyayo wa mguu, lakini ubongo ndio unao. Sasa wewe swali kama ubongo watokota, matumbo yako katika hali gani? Kama matumbo yako karibu na mtu kama yule, ubongo uko mwisho kabisa, lakini watokota. Sasa wewe swali hiyo miguu kwa kwamba ndio imevaa viatu miguu iko katika hali gani? Sasa ni adhabu. Tena huyu ni yule kwamba ndio amehafifishiwa, ndio ana adhabu nyepesi zaidi. Ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala akamuuliza mtu kama huyo, lau kanat laka dunya wama fiha akunta muftadiyan, lau ingelikuwa umiliki dunia wewe na zilizomo ndani ya dunia, akunta muftadia, je, ungelitolea fidia hiyo dunia na zilizomo ndani ya dunia ili tukuepushe na adhabu kama hii, ili tukusahilishie na adhabu kama hii? Yule bwana atajibu, naam ya Rabb, lau ningelikuwa na dunia na zilizomo ndani ya dunia ningelizitolea fidia zote.
Radhi amdhulumu mwenzake kipande cha ardhi. Mtu yuko radhi amdhulumu mwenzake kipande cha ardhi. Huyu yuko tayari aitoe dunia nzima, kwa sababu ashaonja ile ladha, aijua ule uchungu ambao kwamba hupatikana katika adhabu kama ile, tena ni adhabu ndogo. Sasa sisi leo tufanyiana mangapi duniani? Tuendeana kinyume kwa kiasi gani duniani? Ili mradi mtu mambo yake katika dunia yaende sawa, yuko tayari mpaka kutoa uhai wa mwenzake kwa sababu ya malengo ya kidunia. Salafu na saleh walikuwa wakichukulia wepesi sana dunia, ilikuwa hakuna mwenye kuendea mbio dunia. Al-Imam Shafi'i alipokuwa akizungumzia dunia asema, waman yaku dunya fa inni tu'ituha wasiqa ilayha 'adbuha wa 'adabuha falam araha illa ghururan wa batila kama laha fi dhahri al-falati sarabuha wa ma hiya illa jifatun mustahilatun 'alayha kilabun hamuhunna istidlabuha fa in tajtanibha kunta silman li ahliha wa in tajtanibha naza'atka kilabuha. Al-Imam Shafi'i asema watu wa dunia, fa inni tu'ituha, nimekula hasara ile ya dunia. Falam araha illa ghururan wa batila kama laha fi dhahri falati sarabuha. Asema ma hiya illa jifatun mustahilatun, haikuwa hiyo dunia isipokuwa ni mzoga wenye kunuka. Alaiha kilabun hamuhunna istidlabuha, juu yake kuna mambwa, hamu yao mambwa kama hayo ni kuivuta dunia kama hiyo. Fa in tajtanibha kunta silman li ahliha, kwa pia ukijiepusha na dunia kama hiyo utasalimika na watu wake. Wa in tajtanibha naza'atka kilabuha, ukijifanya waipenda dunia ukaipiga makama na dunia ukasahau kwamba kuna akhira, basi mambo watakuvuta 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 mpaka ukishtukia tayari kuna nafasi ya kurudi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akitueleza namna moto wa Mola Subhanahu wa Ta'ala ulivyokuwa katika hali ya sampuli hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, fa inna al-kadhib yahdi ila al-fujur wa inna al-fujura yahdi ila an-nar wa ma yazalu ar-rajulu, asema haachi mtu yakdhibu, kule kusema kwa urongo, wa yatahalla al-kadhib, na kupotelea katika kule kusema urongo, hata yusaba inda Allahi kadhab, mpaka huandikwa kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, akahukumiwa kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kwamba mtu huyu ni mrongo. Ulama wametugawanyia ukweli katika sampuli tatu. Ulama wametugawanyia ukweli katika sampuli tatu, sababu kuna asidqu fil ahwal, asidqu fil aqwal, asidqu fil a'mal. Kweli katika hali yako, nia yako, mimi nafanya hili kwa lengo gani? Waswali kwa lengo gani? Umetoa sadaka, sadaka ile ulitoa kwa lengo gani? Pengine mtu atoa sadaka ili aonekane kwamba yutoa na watu wajue kwamba fulani ukimuona piga magoti atakupa. Hatoi kwamba atoa kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ile nia yake ndiyo ambayo kwamba ni yenye kupambanua. Ile nia yake ndiyo yenye kupambanua zile amali zake. Wa asidqu fil ahwal, ukweli katika hali yako, nia yako, yale unayoyafanya ukawa wayafanya kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kisha asidqu fil aqwal, ukweli katika maneno. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam atuambia, kafa bil mar'i kadhib an yuhadditha bikulli ma sami'a.
Yatosha mtu kupata madhambi kwa kuhadithia kila anachokisikia. Ulimwengu tuliokuwa nao leo, yale maovu huwa yakisambaa sana kuliko yale mazuri. Lau utamwambia mtu bana fulani, mashallah, ukienda saa 8 usiku utampata msikitini kuswali. Fulani mashallah, kila ukiingia msikitini utapata amefanya itikafu. Unaweza kusema wallahi, una hakika je, umwangalia vizuri yaani, lakini ninapokuona fulani bana, usimuone namna ile, hula mali ya riba kweli, basi pale hakutaka ushahidi. Pengine kama amefanya mwili kidogo, ona namna alivyoona, mimi nilijua tu yule mtu anakuwa si bure, lazima atakuwa kuna kitu. Kumbe ndio kuna mali za haramu. Yaani ulimwengu wa leo, mtu anapofanya zuri zuri kama lile huwa halionekani, lakini baya hata kama ni la uongo, baya hata kama ni la uongo, tutalisambaza baya kama lile. Mola Subhanahu wa Ta'ala tuambia, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Anapokujieni fasiki yoyote kwa habari, fatabayyanu, tafutieni ubainifu. Na ndio baadhi ya wanazuoni wakatuambia kwamba utajuaje kwamba aliokujilia na hii habari kwamba ni fasiki? Asema kuna sampuli mbili. Mtu anapokuja kwako kukwambia bana, mimi ni kadhaa kadhaa kadhaa, hiyo haitaki ubainifu, amejizungumzia nafsi yake. Lakini anapokuja mtu kwamba bana, fulani kadhaa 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 kadhaa, pale sasa ulama wanatuambia tafuta ushahidi. Lakini anakuja kuniambia babangu, tafuta ushahidi. Mola Subhanahu wa Ta'ala tuambia tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, usije ukajuta kisha baadaye, usije ukajuta kisha baadaye. Sasa asidqu fil aqwal, ukweli katika maneno, kisha asidqu fil a'mal. Mola Subhanahu wa Ta'ala tuambia ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maqtan 'inda Allahi an taqulu ma la taf'alun. Katika sura Al-Baqara Mola tuambia atamuruna an-nasa bil-birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitab afala ta'qilun. Amrisha watu kufanya wema kisha tuzisahau nafsi zetu. Kwa asidqu fil aqwal, ukweli ukaandika katika sampuli tatu. Sampuli hii taban, kuna uongo ambao kwamba umeruhusiwa kisheria, kuna uongo ambao kwamba kisheria umeruhusiwa. Sampuli ya kwanza, ukiwa unataka kupatanisha watu wawili waliokosana, mathalan fulani na fulani hawasemi, wamemaliza mwaka, wamemaliza miaka hawasemezani. Kwa hiyo ukaamua kwenda kwa wa kwanza, bana, wajua fulani akwambia kadhaa kadhaa, amerudi nyuma, ametambua kosa lake na yuwalia kuomba msamaha, hebu jaribu kumsamehe maadamu ametambua kosa lake, msamehe. Basi ule kwa kuona kwamba amerudi nyuma, na siku zote watu wawili wakikosana, kila mmoja msubiri mwenzake aanze kuomba msamaha, kila mmoja humtendesha mwenzake. Sasa mmoja anapoanza, basi yule naye ashapata fursa. Kwa hiyo yule kuna kama amerudi nyuma, anaomba msamaha, sawa, wacha tuyamalize yaishe. Ukaamua kurudi nayo kwa yule wa pili, bana fulani hakuna hata mmoja aliyokutuma, lakini umejituma wewe kwa kichwa chako, fulani kadhaa wa kadhaa wa kadhaa wa kadhaa, na amerudi nyuma au msamaha, aliye kosa alilofanya. Kwa hiyo yule naye akalainika, akaona kwamba madamu ameomba msamaha, wacha tuyamalize, wacha tusameheane. Wale wawili wakapatana, wakashikana kwa sababu ya ule uongo wako uliotumia. Taban urongo sampuli hiyo wafaa katika sheria, lakini sisi leo tunayatumia haya, leo tunatumia uongo kukosanisha watu. Yaani tukiona watu wameshikana vizuri, utakwenda kwa yule ujaze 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 mpaka Ndio ulimwengu ambao tuliokuwa nao. Haya ya kupatanisha kwa zama za masahaba. Leo sisi tunatumia haya kukosanisha watu. Kwa hiyo huu ni urongo sampuli ya kwanza. Kisha urongo sampuli ya pili, unapotaka kuinusuru ndoa yako, unapotaka kuinusuru ndoa yako, yule sahaba alistarehe na kijakazi chake, si mfanyikazi, kijakazi. Mfanyikazi ndio mwajiri, kila mwisho wa mwezi kuna mshahara, kulingana na maelewano yenu, wengine mlipa kwa siku, wengine mlipa kwa wiki, wengine mlipa kwa mwaka, ni wewe na yeye kuelewana. Ni kijakazi aliyokusudiwa hapa. Isije kama khutba ya leo maana mfanyikazi ni halali, kwa hiyo si mfanyikazi, kijakazi. Sasa akatafuta nafasi ya kustarehe na kijakazi kama yule, hana nafasi, mke wake yupo. Siku hiyo basi mke wake akapatwa dharura, akaamua kuelekea kidogo na dharura, basi Mtume akaona fursa kubarika hii, shapata nafasi, wacha niitumie nafasi kama hii. Basi akistarehe na kijakazi kama yule, ghafla yule mwanamke akawa kuna vitu amesahau, arudi. Akirudi akimuona ile hali mume wake aliyokuwa nayo, kwa huyu ataweza kustarehe na kijakazi, kuna nyingine. Saa zingine inabidi tuseme hakuna mtu anaomjua mume zaidi ya mke, na hakuna mtu anaomjua mke zaidi ya mume. Kwa hiyo ukiingia nyumbani, kama kuna manukato mapya, kama kuna kitu kipya, kama atajua lazima, kama vile wewe unamjua mke wako. Kwa hiyo watu wawili hawa huwa wakijuana zaidi. Kwa hiyo mwanamke alipomuona hali ambayo alikuwa nayo, akajua huyu amestarehe na kijakazi. Sahaba akakataa, sahaba akakataa, akamwambia usistarehe naye, kwa sababu alijua kama nikikubali kwa mtalaka, hakuna lingine. Mwanamke akamwambia sahaba alikuwa na akili, amesoma Qur'an. Na mtu akiwa na janaba ni haramu kusoma Qur'an. Amesoma Qur'an, kama kweli hujastarehe naye huyu, nisome Qur'an. Na wanawake sahaba na akili, wanaume wana akili pia vile vile. Badala ya kusomea Qur'an akamsomea mashairi. Kwamba shahidtu anna wa'da Allahi haqq wa anna an-nara mathwa al-kafirin wa anna al-'arsha fawqa al-ma'i tafin wa fawqa al-'arshi rabbul 'alamin wa tahmiluhu malaikatun ghiladun malaikatu lillahi muqarrabin. Basi akaona sawa, tosha. Baada ya kusoma Qur'ani tosha. Yule sahaba akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, akamwambia ya Rasulullah, halakta ya Rasulullah, nimeangamia. Tunamuuliza ahlaka, kilichokuangamiza nini? Yule sahaba akamuelezea story yote mwanzo mpaka mwisho. Mtume sallallahu alaihi wasallam akacheka mpaka jino lake la mwisho likaonekana kwa kicheko kama kile. Kisha akamwambia siku nyingine akifanya tena namna hiyo, rudia tena. Huyo alipewa ruhusa kwa kuinusuru ndoa yake kwa jambo ambalo kwamba ni la halali. Sasa mtu aende kichochoroni ashikwe, kisha adanganye eti kwa kisingizio ndio anataka kuinusuru ndoa yake. Kwanza amesema uongo, atapata madhambi kwa kule kusema uongo, kisha atapata madhambi kwa kule kuchochora kwa kichochoroni, pia atapata madhambi. Hapa urongo umeruhusiwa kwa mambo ambayo ni halali, kwamba mtu hajafanya jambo la haramu akaangalia hapa ndoa ikaharibika na hakuna la haramu lililofanya, pale ndio ameruhusiwa kumdanganya mke wake. Sio kwamba mtu yuenda usiku mzima alala na wanawake wengine kwa starehe zingine, kisha kirudi bana umefaa urongo huo wa kunusuru ndoa. La, urongo sampuli hutakikani katika sheria. Urongo namna hii umekatazwa katika sheria. Kwa hiyo urongo sampuli ya tatu ni urongo katika vita. Bana fulani ni hii, mambo ni hii, tutaingia hapa, tuanzie hapa, tumalizie na hapa. Kisha ikifika asubuhi ukabadilisha program, bana tutaingiana huku ndio tumalizie na hapa. Mbona jana tupanga hivi na hivi hapa? Kwa hiyo huu ni urongo sampuli ya tatu Kwamba umeruhusiwa katika sheria. Kwa hiyo tujipambane na sifa ya ukweli. Mola Subhanahu wa Ta'ala tuambia, qala Allahu hadha yawmun yanfa'u as-sadiqina sidquhum lahum jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada radiyallahu anhum wa radu anhu dhalika al-fawzu al-'azim. Miongoni mwa faida zinazopatikana katika mtu kushikamana na ukweli, Mola Subhanahu wa Ta'ala yale yote aliyomwandalia akituambia, qala Allahu hadha yawmun yanfa'u as-sadiqina sidquhum lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha abada radiyallahu anhum wa radu anhu. Kubwa zaidi tupata radhi za Mola Subhanahu wa Ta'ala, mbali na pepo na yaliyomo ndani ya pepo, starehe zote zilizoko katika pepo, bado kuna radhi za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tena Mola ameanza kuturidhia sisi, radiyallahu anhum wa radu anhu. Kwanza Mola Subhanahu wa Ta'ala ameanza kutupa radhi zake, kisha ndio na sisi tukaridhika. Kwa hiyo tushikamane na ukweli, tushikamane na ukweli. Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam aliulizwa kwamba muumini aweza kuwa ni bakhili? Mtume akasema naam, muumini aweza kuwa bakhili. Akaulizwa tena, muumini aweza kuwa muoga muoga? Naam. Akaulizwa tatu, muumini aweza kuwa mrongo? Mtume akasema la, vitu viwili haviwezi vikashikana, urongo na imani. Kama kuna urongo, imani hupotea, na kama kuna imani, urongo hupotea. Kwa hiyo ni kimoja katika viwili kama hivi. Tukimalizia, wakati umekwenda, nukta muhimu tunataka tuigusie. Kuna watu ambao kwamba wamekula Eid siku ya Ijumaa na kuna watu wamekula Eid siku ya Jumamosi. Kuna mmoja, sote tunatarajia malipo kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wale waliokula Ijumaa si kwamba labda na Mola mwingine, Mola ni mmoja, na wale waliokula Jumamosi pia Mola ni mmoja. Lakini mushkil unapokuja ni kwamba saa zingine ule aliyokula Ijumaa pengine hata mwezi hakuangalia Ijumaa, lakini siku ya Jumamosi, ile siku ya Ijumaa usiku akawa ana hamu ya kuona mwezi. Saa zingine mwezi kutoka ikawa ni mkubwa, kasikia hayo, umeona wale waliofunga wamefunga njaa, wale waliokula walipe. Ndio kauli huwa tukizitumia, kwa sababu tumeona mwezi ni mkubwa, na ndio yalikuwa mara hii. Mara hii kuna watu wasema angalia mwezi, ule mwezi wa jana, ule mwezi wa juzi, lakini suala linakuja mwezi unapotoka ukawa ni mkubwa, ndio kipimo kwamba mwezi ule ni wa jana ama mwezi ni wa juzi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia min alamati saa intifafu al-ahilla, katika alama za kiyama ni kufura miezi. Yaani ukiona mwezi umetoka na hali ya kutoka kwake kwa ni mkubwa, haimaanishi kwamba ni wa jana wala haimaanishi ni wa juzi, ni katika alama za kiyama. Sasa wewe jifunge kamba zaidi katika kumtii Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kiyama kiko karibu. Tena Mtume akaendelea kutuambia yura lailatin wa yuqalu huwa lailatin, utaonekana ule usiku ulionekana, lakini watu sema wajuzi ule wa jana. Haya yashazungumza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Unapoona mwezi mkubwa sasa, kaa msikitini, anza kufanya ibada kama hujaanza, na kama umeanza tia hoja kwambia ongeza spidi katika kufanya ibada, kwa sababu tayari kiyama kiko karibu. Na maneno Mtume sallallahu alaihi wasallam, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Mtume hatamki kwamba ameamka leo ajisikia kutamka kitu fulani, acha huwa ni wahi kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wa haya machache, tumwombeni Mola Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsanahu.
اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، برحمتك يا أرحم الراحمين. Kama tumepata basi ni kwa bidii za walimu wetu na taufiki ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, na makosa ni mengi. Kwa hiyo yale makosa walimu zetu wapo wataturekebisha, na wao wajua zaidi mapungufu yetu mahali yalipo. Baada, assalamu alaikum.